Hii ni Fumo 255. Karibu hapa katika uwanja wa Amaan Complex visiwani Zanzibar. Dakika 90 zimetamatika kunako uwanja huu. Michuano nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiondoka na ushindi wa goli 1-0, ushindi mwembamba kwelikweli ambao unatia hofu huko nchini Afrika Kusini. Itakuwaje endapo Stellenbosch wakikaza uzi na Simba kutoka? Hii tutashuhudia huko baadaye, lakini kikubwa hapa ni dakika 90 kutamatika, wakati goli la Simba Sports Club likifungwa kwa njia ya faulo na Jean Charles Ahoua dakika za nyongeza 45 plus 2, kwa maana dakika za nyongeza kabla dakika za kipindi cha kwanza kutamatika, na hivyo mnyama akaingia kipindi cha kwanza na ushindi wa goli 1. Lakini katika kipindi cha pili, kwa maana dakika 45 za kipindi cha pili zimetamatika, wakati hakuna mlango wowote ulioruhusu goli, kwa maana si Simba wala Stellenbosch walioruhusu kupatikana kwa goli. Lakini kikubwa hapa kinachozungumzwa ni kunako dakika hizi za lala salama, Jean Charles Ahoua yeye na kipa amekosa goli la wazi wazi. Hiki ndio kitu ambacho kitawauma mashabiki wa soka wa Simba, maana endapo Simba ikitolewa huko Afrika Kusini, basi watu watalikumbuka nafasi hii adhimu ya Jean Charles Ahoua. Ingekuwa ni goli safi kweli kweli kama Jean Charles Ahoua angefunga, maana alikuwa kashamtoka golikipa, ni yeye na nyavu tu, lakini ingekuwa ni chance ya dhahabu kwa Simba Sports Club, maana wangepata magoli mawili angalau. Ukienda Afrika Kusini papatu papatu, inawezekana ikamalizika kwa sare yoyote ile, Simba wakasonga mbele kwa maana hatua ya fainali. Lakini mpaka hivi sasa tusubiri tuone dakika 90 za kipindi cha pili kwa maana huko Afrika Kusini zitakwenda vipi. Lakini kunako mchezo huu tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wakitoka wakitolewa na kocha Fadlu Davids, na katika wachezaji hao tumemuona miongoni mwa waliotoka alikuwemo Mukwala akiingia Leonel Ateba Mbida, lakini pia tumemuona akitoka Kibu Dennis katika mchezo huu. Lakini pia sio peke yake, tulimuona nahodha wa timu ya Simba Sports Club Mohamed Hussein Tshabalala akitoka katika mchezo huu na kuruhusu nafasi yake kuchukuliwa na mchezaji mwingine, na hivyo sabu ya Simba haikufua dafu ama haikuzaa matunda yoyote katika kipindi hiki cha pili. Lakini ukizingatia katika dakika hizi za dakika 45 za kwanza, Simba kipindi cha kwanza walivyoanza mpira walionekana wakikaba zaidi kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 20 hivi kabla dakika za mwishoni kupata ushindi ama goli. Lakini pia inaonekana Simba Sports Club wanaingia uwanjani katika mchezo huu wakiwa hawawajui vizuri Stellenbosch, wanakuja kucheza mchezo namna gani, wanahitaji matokeo ama wanakuja kwa ajili ya kujilinda. Dakika 90 zimetamatika na licha ya Simba kushinda, lakini Stellenbosch wameonekana wakifanya mchezo mzuri, lakini pia walionekana wakipanda na kushuka, sio kama timu ambayo ilikuja kwa ajili ya kujilinda pekee, na hivyo huenda ikawa ni nafasi nzuri kwao kwa sababu imewasaidia plani zao kufanikiwa. Maana unapokwenda ugenini hasa katika mchezo hii ya kimataifa, mchezo wa kwanza unachotakiwa ni kujilinda, kuhakikisha haufungwi goli lolote dakika zote 90. Lakini plan B ni kama utaruhusu kufungwa, basi ufungwe kwa idadi ya goli chache, kwa maana goli moja ama 2-1, na hiyo ni plan B. Na hivyo basi hii inawezekana ikawa ni plani ambayo imefanikiwa chini ya Stellenbosch na kuruhusu goli moja. Wakirudi nyumbani katika mchezo wa mwisho pale Afrika Kusini, basi Simba kazi anayo. Lakini kunako mchezo huu pia tumeshuhudia Simba Sports Club wakionekana kama hawakuwa vizuri hivi, kwa maana walishauzoea zaidi uwanja wa Benjamin Mkapa. Huenda kama gemu hii ingechezwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa machinjioni, basi Simba Sports Club huenda wangepata matokeo yaliyo bora zaidi kuliko haya walioyapata hapa visiwani Zanzibar, kwa maana ya goli hili 1-0. Dakika nyingi zinaonekana Simba akililinda goli hilo, lakini pia akipoteza poteza muda kama vile walisharizika na kana kwamba hawana mpango wa kuendelea kupata magoli, na hii ikawa inatia wasiwasi Kwamba je, huko wanapokwenda Simba Sports Club hali itakuwa vipi kwa Simba Sports Club? Wacha tusubiri tuone wapi panavuja, ili mvua ikinyesha Simba waone namna ya kuboresha kikosi chao. Hata hivyo bado kikosi cha Simba kina hatihati ya hapa na pale, kwa maana uchu wa magoli kwa washambuliaji wake bado hauonekani, licha ya matokeo yaliyo bora kwamba wanapata katika michezo kadha wa kadha waliocheza, lakini bado safu yake ya ushambuliaji haina wachezaji ambao wana uchu wa magoli. Tumeshuhudia Young Africans walivyofanikiwa kuingia katika mchezo wa fainali wa kombe hili la shirikisho Afrika. Walikuwa na mchezaji anayeitwa Mayele ambaye yeye alikuwa na uchu wa magoli, kila sekunde yupo golini, na kweli aliwawezesha Young Africans kufika hatua kubwa, na ndio maana tangu aondoke Fiston Kalala Mayele, Young Africans hawajapata nafasi kubwa ya kuingia katika michuano kama hiyo kwa maana ya fainali. Mara ya mwisho wametolewa hatua ya makundi, wameshindwa kugusa hata robo fainali. Walihitaji kupata goli moja tu dhidi ya MC Alger pale Benjamin Mkapa, lakini walishindwa. Huenda Fiston Kalala Mayele angekuwepo, basi Young Africans wangepata matokeo yaliyochanya na wangesonga mbele na pengine pia wangeweka rekodi, kwa maana katika ile renki ya vilabu barani Afrika pengine wangeingia katika top 5 pale, lakini walishindwa, na hiyo ndio msumbufu ama mkasa ambao unawasumbua Simba Sports Club, kwa maana hawana wachezaji washambuliaji wenye uchu wa magoli. Unaweza ukaona magoli ya Kibu Dennis Prosper yanavyopatikana ni nadra sana. Huwezi kuwa na uhakika 100% kwamba Kibu Dennis anaingia uwanjani atakupatia magoli. Dakika nyingi zaidi anaonekana akishambulia, lakini na kujilinda zaidi, kwa maana kurudi nyuma kusaidia safu ya ulinzi kuliko kukuhakikishia magoli. Mchezaji pekee wa Simba ambaye anaweza akakupa magoli katika 100%, unajua huyu akiingia anaweza akanipa magoli, ni Jean Charles AHOUA, ambaye yeye kiuhalisia sio mshambuliaji pase, yeye ni kiungo mshambuliaji ambaye anakuwa nyuma ya main striker. Lakini yote kwa yote tusubiri tuone dakika 90 zitaamua nini katika kipindi cha pili, naweza kusema hivyo huko nchini Afrika Kusini. Kocha Fadlu Davids ana kazi ya kufanya kwenye kikosi chake, maana tayari ameshaona wapi kuna mapungufu na nini kifanyike ili kuhakikisha anaboresha kikosi hiko. Lakini pia huenda kama nilivyosema hapo awali, uwanja umewahukumu Simba Sports Club, maana uwanja huu wa New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar ni uwanja ambao licha ya kwamba Simba ameshashiriki mara kadhaa kucheza, lakini si sawa na uwanja wa Benjamin Mkapa ambao Simba wanaujua in and out, kwa maana kila chocho Simba wanaijua, na hivyo wana uwezo kuitumia nafasi hiyo kuhakikisha wanakuwa wanapata matokeo yaliyo bora zaidi. Lakini yote kwa yote dakika 90 zimetamatika na tusiongee mengi kuhusiana na hili. Tuwapongeze Simba Sports Club kwa kufanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali na kila laheri kwao huko waendapo Afrika Kusini, wakafanye yaliyo makubwa na matarajio ya Watanzania walio wengi. Mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 27 ya mwezi huu, basi ukawe na mafanikio kwa Simba na kushinda mchezo huo ili kufanikiwa kuingia hatua ya fainali kama wenyewe wanavyosema kwamba hawaishii hapa, nia yao ni kuingia fainali. Lakini nafasi ya Simba kuingia fainali ni finyu kwelikweli, kama vile ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Na hii ni kutokana na vilabu vya Afrika Kusini kuwa imara zaidi katika safu zake za ulinzi, lakini pia wakiwa na uwezo wa kuchezea mpira vizuri zaidi. Lakini pia Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Hivyo basi dakika 90 za Afrika Kusini zitaipa nafasi kubwa zaidi timu ya Stellenbosch kuliko Simba Sports Club. Wacha tusubiri tuone wapi panavuja ili Simba wajiboreshe zaidi. Kumbuka Simba tayari wameingia katika top 4 kwa maana ya renki ya vilabu barani Afrika. Hivyo pia wamefanikiwa kuingia huko kutokana na matokeo mazuri ya kufanikiwa kuingia nusu fainali. Hongera kwao. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kinachotrend mtandaoni.